Mundu abeho aza kunura Mheshimiwa Raila indebe ya Ugunja nende Kasipul? Baranyara? Ndeba he. Kuniba Raila azakugumira ira ndio, ahakikishi ndi bandu bebe bingi mu serikali ya broad based. Ndeba he. Na bandu ba Malava nikindiki. Oyo niingiriza ira na kunyi kuingirize hano. Tumekubaliana? Wakiingiza kule na sisi tuingize hapa. Na kule upande wa Tharaka, Mheshimiwa Kindiki naye anashikilia upande ule kama deputy president. Na yeye ana jukumu la kuingiza upande wa Tharaka mbele. Sasa mimi nataka niwaambie, wale wako na jukumu. Deputy President ana jukumu. Mimi Musalia na jukumu. Mutaniangusha? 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 Mimi nilisema kuchagua nani atakuwa candidate ni watu wa Malava wenyewe. Yeah. Mimi sikuja hapa kulazimisha mtu fulani. Tuheshimiane namna hiyo. Yeah? Kila mtu atakuwa na nafasi. Mumeona vijana wetu wote wamesimama hapa. Nafasi itakuja kwenu ili muamue ni nani ambaye watu wangependa, alafu tuende na yeye. Jambo langu la mwisho. Jambo langu la mwisho. Mimi nataka, vile kijana mmoja amesema hapa, ukienda kuwinda, hauendi na ile hunting dog moja, mnaenda wengi. Sasa hii chama ingine imekuja hapa inaitwa DC whatever. Hiyo, it is not even a parliamentary party. Haina mjumbe hata mmoja saa hii. Haina mtu. Ni kwa nini wanataka wafanye experiment kwa watu wa Malava? Mtakubali hiyo experiment ifanyike hapa? Nyinyi muwe imara, tusimame na UDA. President Ruto amesimama imara na watu wa Malava, amepeana zile locations ambazo ACC, DCC ametangaza hapa, watu wafanye interview, vijana wa Malava wapate kazi katika administration, waende mbele. Mimi nimekutana na walimu wote 4,000 wa Malava, wamekata shauri ni UDA. Nimekutana na viongozi wa elders wa nyumba zote za Wakabarasi, wamesema ni UDA. Nimekutana na wamama leadership, si wote lakini leadership, wamesema ni UDA. Nimesimama na viongozi wa makanisa, tumesema tunataka uchaguzi wa amani katika Malava ili damu isimwagike. Na nimewapatia ombi langu, naomba iwe UDA. Process in Malava, a democratic process. Na ile victory tunataka hapa lazima iwe kupitia kwa debe. Na ile victory tunataka ya President Ruto, tukisema yuko imara, tunataka Wakenya na watamchagua kwa njia ya hiari, sio kwa njia ya kulazimishwa ama nini. Ndio tunatafuta, hiyo ndio demokrasia. Kwa hivyo mimi naomba tu watu wa Malava, let us be strong. Na hii barabara ya Samitsi tu, saa hii nimeuliza watu wa barabara, wameweka sahihi contract sasa. Mimi nawasukuma, tunataka tuone contractor akiwa kwa ground aanze kutengeneza hiyo barabara. Hiyo tumepanga namna hiyo. Kwa hivyo sasa nataka tu niwaambie, tukienda tuko imara kabisa.
Na watu wa UDA muwe sasa mnachambua, kwa sababu tunakaribia wakati.